Nimesharuhusu mimi mwenyewe kuharibiwa. Unaona? Kwa hiyo akanipiga tu nikapata wenge kweli, nikakumbuka yale maneno. Tulikwambia usichanue mdomo wala usiruhusu mtu kupiga sehemu ya nini? Ya wazi, iwe jichoni au kwenye mdomo. Sasa angalia utakufa. Unaona? Nilivyoambiwa hivyo nikabidi nifumbe mdomo tu, nikabaki nikufumba, lakini nina wenge sioni tena, yani naona wenge, yani ilikuwa ni usiku wa saa 8 naona nazunguka tu hivi. Ikabidi nikaanguka mpaka chini. Nilivyoanguka mpaka chini, wale jamaa walivyo wajinga wakachukua hela zangu nilizokuwa ninazo pale pale, zile nilizokuwa toka kuzipora. Maana mimi hela zangu kwa sitembei nazo. Nilikuwa nataka siku nikasema wewe tuzile tu. Sasa ile kuzile wao wakazitamani na hapo hazikuwa nyingi, ilikuwa ni 600,000 tu. Na nikasema ngoja tuzile ziishe, siku ile kuna zingine nitatumia tu. Sasa kumbe wao wameshaingiliwa na nini? Na tamaa. Unaona? Walivyoingiliwa na tamaa wakaanza kunigonga. Wamenigonga mwanangu kweli, kikweli nigongwa. Walinigonga mpaka wakaniacha na bukta tu. Wakachukua suruali na viatu na shati.
Wakakuvua nguo.
Wakanivua na nguo wakaenda na hela zangu. Alafu wakanipiga, si ndio? Wakasema huyu mjinga huyu tumuweke ndani. Yaani tumvue kabisa sionekanage tena. Sasa najifanya ni mwamba, tuone kama atafufuka sasa. Kweli wakanipiga mpaka wakanifunika na mawe. Basi bwana, nimekaa ile saa 11 alfajiri sasa. Nasikia ubaridi. Yaani baridi kali. Nikaanza kukumbuka kule mapigo nini, naambiwa hivi na hivi. Mababu wanaongea na mimi nikaanza kusema mababu zangu na mababu zangu, mizimu ya babu zangu na mama zangu na babi zangu na nini, nikaanza kuongea kwa kilugha, unisaidie. Wakasema tutakusaidia, lakini ulikuwa umeleta ujinga wewe, usirudie. Unaona? Akasema mnisaidie. Sasa niko pale naongea hivyo nikapata kaufahamu baridi sana. Sasa niko pale chini sasa nikashindwa kuelewa niko wapi? Mbona tena hivi? Nikiinua hivi kichwa naumia. Afu nasikia kuna vitu vizito juu yangu. Jamani nimefanyaje? Au nimenifanyaje? Ile sasa kufanya hivi nikasikia moyo naanguka. Sasa nikaanza kukumbuka tulikuwa hivi wauni hivi. Kumbe wamenipiga mpaka wamenifanyia hivi. I say.
Mawe yalikuwa mengi kiasi gani?
Yani kama rundo fulani hivi. Unajua mtu kumfunika na mawe mengi lazima. Sasa mimi kutoka pale chini siwezi nikatoka from nowhere. Lazima nitumie power. Sasa ikabidi nitumie nguvu sasa. Nilipotumia nguvu nina maumivu hivyo hivyo nikajikakamua, nikatoka mle. Nilipotoka mle nikawa nimepata kapumua, nikapumua. Kupumua mwanangu nikajikuta yani mwili wote unauma, eti unauma afu na makovu, damu mwili mzima. Basi ikabidi nitoke sasa niende ghetto kwa yule dogo ambaye nilikuwa naishi naye. Dogo namgongea, naambia bana mimi J niachie nifungulie. We nani? Mimi Kalipi nifungulie. Hamna. Yeye yeah, ukogo hivyo Kalipi alivyo mbabe hivyo apigwe hivyo hamna. Dogo amini. Fungua leo, wamenibahatisha kwenye 18 zao. Wamenimaliza, walitaka kunimaliza, Mungu amenisaidia. Kweli bro. Akafungua. Alipofungua ule mlango nikaingia ndani. Nikamwambia kule kwenye draw kuna Vicks nilizitunza mle, hebu nitolee.
Vicks nini?
Vicks ile dawa ya kuchua ile.
Vicks Kingo.
Vicks Kingo. Sasa mimi nikamwambia nilichaga tutunzaga dogo akaenda kuanga tupo kweli tukua kama tupakti kama tunne hivi. Nikamwambia hivi vyote vikoroge sehemu moja, sawa? Alafu unipake, nioshe kwanza, niweke maji kwenye jiko la nini la ile hita ya maji ya moto, tunaijuaga ile hita ile ya, kama ya jagi. Akanichemshia maji kwenye umeme, akaniwekea kwenye nini, kwenye beseni. Sasa akawa anachukua kitambaa na nifuta sasa zile damu. Kweli ile maji yaliyogeuka yakawa damu hiyo yote. Nikasikia roho inaniambiaje? Hatimaye umejitoa kafara mwenyewe. Roho inaniambia hivyo. Unakubali kwa ujitoe kafara mwenyewe? Si utafuta mtu yalipizie yauwe. Hiyo roho ikaniingia bwana. Nikasema sasa hapa naanza kuua mmoja baada ya mwingine. Basi nilichokifanya sasa, dogo alinikanda, uwezo kaamini, alinikanda usiku huo. Akanipaka ile Vicks Kingo, niliwasha kweli, si ndio? Niliwashwa sana maana nilikuwa uchi. Niliwashwa, nilizunguka sebuleni nini, yani washwa sana. Alafu uso umevimba, kote nimevimba, mwili umevimba. Unaona? Baadaye hapo nimemaliza kufanya hivyo, mimi kama mimi sasa. Kesho yake tu asubuhi maumivu yote yakapotea. Yakapotea, uvimbe wote ukaisha. Nikashinda ndani tu, nijiachia humo ndani, dogo kaniletea nyama tu, mimi sina kwa kama kawaida nyama. Na nilikuwa nikila nyama, na napata nguvu kuliko wale unavyofikiria. Nakula nyama, nikisha kula tu nyama nikapata nguvu, nikasema yani na nikapata hasira, nikasema sasa naanza kuwatafuta. Sasa nilikuwa nikifanya sasa, nilikuwa nina beto moja ile ndefu ambayo nilikuwa natembeaga nayo hiyo.
Nikasema sasa hii siwatoi kafara ya nanili ya ngumi. Yaani hii ni ya kuua kabisa, ya kuchoma kisu, ijapokuwa mizimu imekataa na atakao kuwa na liwe. Kwa hiyo nilikuwa nikitua katikati yenu, pa! Lazima mmoja zame na betu. Wote si mtatawanyika, mtakimbia, amefufuka amefufuka. Nachoma, yani nakuchoma visu hata 20. Na hakikisha kabisa umekata upepo ndio unapotea. Hivyo hivyo. Kaona naenda zimbo jingine na wangu kiamo. Maana mazimbo yote nilikuwa nayajua mimi na wao walikuwa wanajua wameshaniua, nimeshakufa, sitaonekana tena. Sasa na mimi nilikuwa naibuka kama mzuka yani. Nakuja kama jini fulani. Pa! Nikishafika tu ni beto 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 beto. Yani nakuchoma kweli kweli. Nitakuchoma na kuchoma na kuchoma na kuchoma mbele. Hivyo hivyo wamekufa kama vijana 20 au 10. Wakamtafuta huyo J, wakamtafuta J ambaye sasa ndiye alikuwa anajiita ndio konki kama mimi sasa. Unaona?
Ule kiongozi au?
Yule kiongozi sasa. Yule kiongozi kesi kaangukia kwa, ikasemekana J anaua watu, anaharibia watu. Sasa yule J bana wakawa wamemkamata, wakamtupa ndani, akafa. Walimuua kimya kimya, hatukujua walimuuaje.
Nani alimuua?
Na alikamatwa na serikali, lakini tuliletewa mauti kwamba amefariki. Sasa ikujulikana ameuawaje. Tetesi za watu, tunajua watu wanaongea ongea hapa na pale, oh mara amepigwa sindano sijui nini na nini. Tukasema imekula kwake, kama analeta upinzani kwa serikali lazima afe tu. Basi sisi tukawa tumepotezea hivyo. Sasa kuanzia hapo sasa mimi sasa ndio nikawa nimepata wokovu mwaka 2010.
Wokovu uliupataje?
Wokovu niliupata baada ya kukaa sasa kwenye ile saluni kumalizana na hao watu, si ndio? Nimewagonga sana, nikasema sasa hapa siwezi nikakimbia kule, si ndio hivyo? Wala siwezi nikaenda mtaa wowote. Inabidi nikae sehemu moja nitulie, si ndio hivyo? Ili nitafute maisha sasa. Basi nikabidi nikakaa sasa hapo kwenye saluni nikatulia, ndo akaja yule mchungaji akaongea na mimi, nikajikuta na mimi roho imemkubali kwa sababu matukio ninayo ni mengi, nisije nikaletewa shida, si bora nife na Yesu. Sasa akaanza kunifundisha, akanifundisha, tukaanza, akafungua kanisa sehemu, tukaanza kanisa, nikakomaa pale, nikamwambia mzee, mimi nisaidie nitoke kwenye hii hali. Nikampa full na yeye full story, akasema ndio tukaenda ile mera, nikaombea pale ile mera, nikaanguka chini, nijikuta napiga ule mruzi kama niliokuwa nao kipindi natoka kuzimu kule. Nikoja ile nikajikuta nimeanguka chini.
Tuelezee vizuri hapo, yani namna ulivyofika sasa kanisani ulifanyeje?
Kanisani. Nilipofika kanisani, nilikuta ibada inaendelea, nikafika nikakaa, tena nikaa kiti cha nyuma. Nimekaa, nikasikia yule ananiambia kaa kiti cha katikati, nikasogea tena kiti cha katikati. Nikakaa, wanaendelea wanaendelea hivi kama muda wa maombi. Wanaomba wanaomba, mimi sielewi wanavyoviomba. Nasikia kama vile wananipigia kelele. Nikitaka kutoka, yule mchungaji ananizuia, usitoke, subiri kwanza. Ya nani? Naona ananikera kweli na huyo mchungaji, boy bro, mbona nikera bwana, niache mimi nisepe. Akasema hamna, mziwieni huyo asitoke nje. Huyo asitoke. Mara nikajikuta nimeanguka, nilisikia ile wingu kama radi tena, pwa, chini. Nikajikuta nimedondoka. Sasa nilipodondoka sikujua niko wapi. Sasa wakaanza sasa kuomba huku mimi sasa natapatapa mwili wangu natapatapata. Sasa katika kutapatapa akaja huyo mchungaji kuniombea mimi. Alipokuja kuniombea nilimpiga banzi hili. Huyo ambaye ni askofu. Nilimpiga banzi hili moja mpaka wale huyo mchungaji ananichukia kwa sababu ya hilo. Banzi hili zito mpaka akatoka damu menoni humu kwenye meno. Akatoka damu, sijui nilipasua mdomo kwa ndani. Akapata damu, akasema mkamateni huyo. Wao kuja kunikamata narusha huko. Yaani huko mkamata hata watano hivi, nikifanya hivi. Yaani nikusanya hivi ni huko. Wanaenda wanaangukia viti vinavunjika, manguzo yanavunjika. Na nakusukuma kwa power kweli, lakini ukinaangalia sasa kamwili kana kenye ile power. Kana kaajabu sana.
Wale wazee.
Ndio wale wazee. Lakini ni kamwili sasa. Mbona kamwili kadogo kanasumbua watu? Hawawezi. Sasa ikabidi sasa kunishika hawawezi, kunisogelea hawawezi. Ikabidi wapige mduara. Moto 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 moto, nawasha moto, nalipua kabisa, nasikia moto kabisa yani. Nawashwa naonga nachomwa kweli. Mbona mnaniunguza jamani? Mnatuua, mtu acheni. Huyu mjukuu wetu, ndio tumempa haya. Mnataka kutufanya nini jamani? Mnatuua. Babu yake niko kijijini ninakufa mimi. Unasikia? Walirekodi na wenyewe. Walirekodi, walinionyesha kabisa. Tunamuua nini na nini jamani? Mwacheni mjukuu wetu. Nini na nini jamani? Wakawa wanaongea vitu kama hivyo, jamani msimtoe, msimuue mtoto wetu. Mwache. Na naona vitu kama hivyo. Sasa mimi ndio naongea lakini hayo. Mimi natamka lakini sio mimi naijua nayetamka. Baadaye nikaja nikakata kauli ya kuongea, nikaja nikakata kauli ya kupumua. Nikakaa kama vile gogo sasa.
Omba omba na wewe, omba omba na wewe, pepo bubu toka toka. Waliomba, nilikuwa na walinionyesha nikaona kweli. Mara wanaomba pepo bubu toka, mara pepo nini jini makata toka, sijui majini toka, si ndio hivyo. Wanaomba lakini mwanangu kimya, yani nimekula buyu afu natoa macho hivi. Yaani nimekaza tu natoa macho. Wanaomba wakaomba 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 we. Siku ya kwanza, siku ya pili wakaja wakanifunika macho. Siku ya tatu wakaomba hamna, siku ya nne wakaomba hamna, siku ya tano wakaomba hamna. Yani nimelala tu.
Umelala tu.
Alafu sipumui, sitikisiki, sitoki jasho, sitoki yani wala nisiozi, sinuki, sivimbi. Yani niko tu nimepooza yani. Kama vile mtu aliyepooza amelala yani. Unaona? Uleta vipimo nasema mbona yuko sawa na mapigo ya moyo yako sawa. Unaona? Lakini hapumui. Akasema hamna, huyu alikuwa amekamatwa sana kule, alikuwa anawatumikia yeye, hakuwa yeye. Kwa hiyo roho yake bado iko kule, ombeni mtoe roho yake kule. Kiukweli niliona kama kuna watu wamevaa nguo nyeupe, si ndio, wanatoka kama mbinguni, wana mwanga mkali. Niona wananishika mkono. Wanakuta twende huku, achana na huko. Tunakuhitaji wewe, twende huku tusaidie kazi yetu. Sasa wakanitoa pale, wakanirudisha. Nilivyorudi, narudi, si ndio? Niliinuka pale eti. Mungu anisaidie sana, alinisaidia. Niliinuka pale tuka nikajikuta niko Mwanza. Sasa kwanza sikujua kama niko Mwanza, si ndio hivyo? Nilijikuta yani niko kwenye hilo kanisa, nikamwambia Mungu wangu. Sasa Kigoma na Mwanza na huku wapi na wapi? Nikamwambia kwani hapa niko wapi? Huko kanisani wapi? Kanisa Ilemela, Ilemela wapi? Mwanza. Mwanza? Na Mwanza huku nimekuja lini? Ah, ndio sasa kwanza kuniambia sasa. Oh, ilikuwa hivi na hivi, nikutana na wewe nikaanza kuongea hivi na hivi na hivi. Mimi na wewe tuliongeaga lini? Kwani wewe umenitoa wapi? Sasa ikabidi nianze kumhoji sasa na mimi. Wewe umenitoa wapi? Ah, nimekutoa saluni pale na nini na nini. Wakanipeleka mpaka kwenye ile saluni. Mbona mimi huko popote sipajui jamani? Mimi sivijui. Ndio brother sasa akaanza kuniambia yule brother akasema brother dogo ndio nikusogelee karibu, ukae karibu na mimi. Nikabidi niishi naye. Nimeishi naye lakini mimi sina uhakika kama kwa nini niko Mwanza. Unanielewa? Yaani kwa nini niko Mwanza na kwa nini nimeenda kanisani kuokoka? Sielewi. Lakini sasa tumekaa, sasa zile roho zikaanza kunifuatilia usiku tumelala. Wanasema mjukuu wetu tumekuja kukufuata na wananijia live kama nilivyokuwa naona kule cha zamani kwenda kuwatafuta ndio walivyokuwa wananijia. Kwa hiyo umeamua kutuacha. Umeamua kabisa kutuacha mjukuu wetu sisi tufe kabisa. Babu yako kijijini huko anaumwa anataka kufa. Nenda basi kijijini umuone anakufa na wewe ndio unamuua, na kumuua kwako ni kwa vile umeenda kuwasikiliza hao. Acha unatua huku unamuua, shauri yako na atakufa, na ukichelewa utakuta amekufa kesho. Nikaambia yule brother, ona wananiambia babu yangu anakufa kule. Sasa sijaelewa, niambie kwani kuna nini? Ndio brother akaanza kunifafanulia sana, anaanza kunifundisha mambo ya rohoni, unanielewa? Anaanza kunifundisha siri za rohoni, akaanza kunifundisha siri ya wokovu, akaanza kunifundisha. Yani ikawa sasa yeye ndio aingie jukumu, hawezi kutoka bila kwenda na mimi, hawezi kwenda sehemu yote bila kuwa na mimi, hawezi kufanya kitu chochote bila kuwa na mimi, maana anajua kiniacha nitapotea. Na nikamwambia brother, kwa hivyo wanaonifuata, ukiniacha tu mimi hivi tapotea, na nikipotea sitaonekanaga tena, kwa sababu nikaanza sasa kumpa sasa na yeye furu mkanda kama anavyokuambia ndugu mtangazaji. Ikabidi nianze kumwambia na yeye furu mkanda, akasema wewe sikuacha. Na wewe unaonekana una kitu kikubwa sana, una neema kubwa. Kaambia brother nisaidie, mimi nakuomba nisaidie. Nikampa na full story akanisaidia. Kwa hiyo unatamani kubadilika brother, natamani kwanza nimeshukuru sana kukutana na mtu kama wewe. Kumbe watu kama nyinyi mpo. Hika tujui, sisi tuko tunajua basi tufe tu ili mradi tufanye mambo kama hayo tufe tu. Akasema Mungu amekusaidia na Mungu anakuhitaji wewe akutumie. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi. Kwa hiyo brother nikaanza kumfuata, nikakubali sasa kupigwa doro. Unaona? Nikakubali kabisa kuto kutafuta hela, nikakubali kabisa kutokuwa na hela mfukoni, kuwa na chochote, na simu nikazima. Nikapoteza kabisa simu. Nilikaa kama miaka mitatu mitano bila kuwa hewani, bila kuwa na mtu kwenda kusalimiana na mtu, bila kutoka nje na kana yule brother. Nikitoka na brother tunaenda kanisani. Tukitoka kanisani nyumbani. Tukitoka ni mkesha. Nikavijulia vya mkesha hapo, nikavijua vya ibada hapo, nikavijua vyote, nikaanza kuvijua. Na mimi nikaanza sasa kuwa na ile moyo sasa wa kumtumikia Mungu. Nikaanza kuwa na ule moyo sasa, brother, na mimi kaka, na mimi natamani niwe kama wewe. Na mimi brother sasa akaanza kunifundisha sasa yale masomo ya kibiblia, akanifundisha masomo ya uongozi wa kanisa, nikaingia kwenye uongozi wa kanisa. Naona sasa tumekaa kama mwaka mmoja hivi.
Akawa yule mchungaji akawa amemsimika kufunguliwa kanisa lake Mwanza, tuko Mwanza Buhongwa huko. Akaenda kufungua huko Buhongwa, nikaenda naye akaanza kana mimi sasa ndio nikawa naye sasa. Akaanza kuwa anafundisha mambo ya rohoni na mimi niko naye siri za rohoni. Bahati nzuri sasa na mimi nikawa na ujasiri wa kujiombea, nikaanza na kujua kwamba nilikuwa napenda kujua. Nikajua haraka sana, nikajua kuomba, nikaanza kujua shukurani, jinsi ya kuomba rehema, jinsi ya kuita damu ya Yesu, jinsi ya kushusha uwepo, jinsi ya kushusha nguvu ya Mungu, kuvaa mamlaka, ndio hivyo, jinsi ya kufunga na kuvunja. Naona nikaanza kuvijua vyote hivyo, na mimi nikaanza kukariri hivyo, nikawa navunja, kuvunja mizimu, kuvunja uchawi, uganga nini, kuvunja yote madawa, yani kuvunja cheni zote za kuungamanishwa zile, si unazijua, za kuzimu nini, na kavunja za kuzimu nikavunja kweli zikufichi. Baada ya kusimama mimi kama mimi nilivunja na kweli sikuwahi kupata tena hiyo issue, na mpaka nikamwita Roho Mtakatifu akasimama na mimi nikaanza kujua kunena na kutafsiri za lugha nikaelewa. Unaona, nikawa muelewa kabisa yani. Na mpaka sasa hivi unavyoniona ndugu mtangazaji, nimebadilika kwa kiwango kikubwa. Na hapa ninaposema, si ndio? Naongea hivi kwa ajili ya watu wengine wabadilike. Maana Yesu ni kweli anaokoa. Yesu ni kweli anaponya. Yesu ni kweli anajibu ukimwamini katika roho na kweli. Naona? Lakini watu wengi wamefungwa, hawaamini. Basi ndugu mtangazaji, kiukweli sasa hiyo nikawa nimeokoka, nimemjua Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi unavyoniona namtukuza Mungu na ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyonitoa kunileta kwa nafasi nyingine kama hii. Ndio hii naongea na watu wakubwa, naongea na wewe, hatusingeweza kujuana, tusingeweza kufahamiana, nisingeweza kumtafuta huyu Yesu na kuweza kumkiri kwa ndiye ndio Mwokozi wa maisha yangu. Na ninaongea kwa moyo kabisa na kwa msisitizo, yoyote yule ambaye ana matatizo labda zidi ya haya ya kwangu au ana matatizo chini ya haya ya kwangu, naomba akutafute wewe. Na nielewa, akutafute wewe ili uweze kumpa muongozo kwa yale. Kuna mtu mwingine anaweza kutafuta kwa ajili ya kuniulizia mimi, si ndio hivyo? Wewe unaweza kumwambia kijana huyu anapatikana sehemu fulani, yuko sehemu fulani, nenda pale, kweli wanahudumu. Kama huyu ameweza kupona hivi, basi na wewe ukienda pale unaweza kuhudumiwa. Unaona? Na tunapatikana, ndio tunapatikana mazingira haya ya kanisani, lakini mimi huwa siishi hapa kanisani. Sasa hivi nishakuwa na maisha yangu. Sina tabia mbaya wala sina tabia kusema eti namtamani mtu au natamani kitu cha mtu, wala sina hata fikira yote mbaya, wala sina hata ile kusema labda namfikiria mtu kufanya kibaya, sina, wala uozi sina, maana yani naona ni upuuzi tu. Naona ni upuuzi afu ni ujinga na ni moja ya kuweka hasara ndani ya nchi. Badala ya kuizalishia nchi malio mema, unaizalishia mabaya. Kwa hiyo tumekuja kujigundua, lazima na sisi tuijalishie nchi mazuri kwa ajili ya kuifanya taifa letu liweze kuongezeka zaidi. Unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi kwa upande wangu, kwanza nakushukuru ndugu mtangazaji kwa kuweza kunitafuta na kujua mahali nilipo na kuweza kujua kinachojiri juu ya maisha yangu au kilichopo kwa ajili yangu, ili uweze wengine waweze kujifunza na kujua. Na mimi kiukweli mtangazaji, endelea na kazi yako na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Amen. Tuko pamoja ndugu mtangazaji.
Sawa, na maswali kidogo. Kuna hii story. Yule mzee alikupa mazindiko yupo?
Alishakufa yule. Yaani alikufa kabisa kipindi kile naanguka pale kanisani. Ndio walipokuwa wakinifuata, ile mizimu ilikuwa ikinifuata, unamuua baba yako, unamuua mzee. Tuko pamoja na mchungaji kule nyumbani, walikuwa wakinifuata, namwambia mchungaji ananisaidia, ananiombea. Na naona yani anaua ile nguvu, yani anaharibu zile nguvu za macho ya rohoni. Anaharibu, ananiwekea macho ya rohoni ya Mungu. Unaona? Akawa anavunja hivyo. Kisha niombea hivyo kweli, na wasi waone wala siwasikii. Anafunga masikio ya rohoni, anafunga macho ya rohoni ya kusikia vitu vibaya. Akanifungia hivyo kweli kikweli, nikawa sioni wala sisikii. Mwisho wa siku nikaanza na mimi kujisimamia, nikajiombea, lakini yule baba alishakufa. Baba yangu.
Tukio lako la mwisho ambako begi lile linaganda na nini ile mkuki, begi linakuwa pale juu, lilikuwa na fedha, vilikuwa wapi vile vitu?
Vitu baada nilipokuwa niko kwenye ile saluni nikapelekwa kanisani, vile vitu vilipoteaga, sijui hata vilipoteleaga wapi kabisa. Yaani vilipotea mazingira ya kutatanisha. Yaani nilipokwenda kuangalia, nilipokuwa naweka, sikukuta wala yule mkuki sikukuta, au lile panga sikukuta, au kile begi sikukuta. Yaani kwanza vitu vyote ambavyo nilivyokuwa nimeshanunua labda mavazi, kwa sababu kupitia hivyo vitu, si ndio? Sikuonaga tena na mavazi na viatu. Sikuvionaga tena kabisa. Naona? Alafu kuna kitu kilinitoka kama hamu ya kunywa pombe ilitoka ghafla. Hamu ya kuvuta sigara iliondoka ghafla. Ilibaki hamu ya kuvuta sigara ya bangi. Bangi nimekuja kuenda kanisani ninavuta, mchungaji ananisaidia akasema utaacha tu. Akawa ananipa kabangi kastiki. Kiukweli kabisa. Akawa ananinunulia kastiki kamoja.
Kwanza tulianza na stiki 3. Nakunywa asubuhi, mchana na jioni. Baadaye 2 asubuhi na jioni, baadaye 1 ya jioni. Hivyo hivyo mwisho wa siku nikaacha mpaka leo si bange inaachika vizuri, na mtu anayesema anahitaji kuacha bange anitafute. Au anahitaji kuacha sigara anitafute, tampa mbinu ya kuacha sigara na bange. Na hata kama kiacha kwa kunywa pombe na aniambie, nitampa dawa ya kuacha pombe na sigara na bangi na madawa ya kulevya. Pasipo kwenda kusumbuana na watu, kwenda kubebanisha mizigo, wapo wakupeleke hospitali mara nini. Na kweli kwanza namshukuru Mungu sikuwahi kuathirika, sina ukimwi, sina ugonjwa wa aina yoyote. Kwa kweli namshukuru Mungu. Wala sikuweza kwenda kupigwa drip. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nakushukuru sana kwa hilo.
Na vyakula unakula, sio nyama choma, ugali.
Nakula, yani nakula chakula cha kila aina. Yani sibagui. Sibagui, nakwambia chakula chochote kile. Hata ukileta nguruwe twende, hata ukileta maharage twende. Yani napiga tena nafukia vibaya mno.
Yule mzee babu yako ambaye alifariki, ambaye alikuwezesha wewe kupata hiyo power, wazee kama wale Kigoma vipi? Si kutakuwa kuna wengine
Watakuwepo kama
wale sio wanaweza kuwa hatari sasa kuna kuchochea vitu fulani.
wale tena ndio wanaofanya hiyo. Wale ndio wanaofanya Kigoma inakuwa ina hali zile inakuwa kama vile imelaaniwa. Wewe chunguza sana nchi yetu ya Tanzania. Si unaona Kigoma ni nchi kama vile ina upeke fulani hivi. Maana pale kwanza ukienda kuangalia hakuna biashara. Hakuna mzunguko wa hela. Yaani mpaka uende ukalime ndio uje upate hela. Naona hiyo yote ni nini? Ni laana ya ardhi. Naona babangu mchungaji ananifundishaga kuna ardhi iliyolaaniwa juu ya maisha yako. Naona? Kwa hiyo ardhi ililaaniwa na mababu zetu na vizazi wetu. Ili uweze kufanikiwa, na maana lazima ujitoe kwenye kile kizazi cha kulaaniwa kwa ardhi. Uikomboe ardhi ndio ikuje kuletea mafanikio. Na kama una mapepo na majini lazima uikomboe ardhi ili uweze kuachana na hivyo vitu. Unaona? Sisi kujikomboa kwetu tulivyotoka kule hatukuweza kuwa na hela yoyote ya kujikomboa, bali wala sadaka. Tuliweza kujituma ndani ya kanisa. Tulilala kanisani, unanielewa? Tulishinda kanisani, tulikesha makanisani, tulikaa makanisani miaka 10. Hatutoki mpaka tukabadilika tukawa watu wa tofauti. Na sasa hivi kwenye jamii ni watu bora kuliko hata watu wale wengine kabisa. Mpaka mimi nina uwezo kwenye wokovu kuliko hata yule aliyotangulia. Yaani unajikuta yule aliyotangulia yuko kama vile yupo yupo. Naona ni maskini, lakini unamkuta mimi ambaye nimekuja nyuma yake ninamzidi vitu. Naona? Kwa hiyo inategemeana jinsi ya kupokea wokovu, na kuna wokovu na kuna ufalme wa Mungu. Naona? Kwa hiyo unaweza ukapokea wokovu, katika wokovu ukaenda mbinguni, si ndio hivyo? Lakini usiende kwenye ufalme wa mbinguni. Naona? Kwa hiyo mimi niko kote kote, nimepokea wokovu, nitaenda mbinguni, na nimepokea ufalme wa mbinguni. Naona nitaingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni unapita kwenye na wenye nguvu, si ndio hivyo? Sasa kama wenye nguvu ndio watakao kuweza kuuhimili. Sasa na mimi ndio nimeweza, yani kwenye ufalme. By the way niko gado. Maana tu sisi masomo yetu ya baba yetu anatufundishaga jinsi ya kumiliki ufalme wa mbinguni. Tuache mambo ya urokore. Tuache urokore rokore, oh mimi ni mrokore. Sisi tunaenda na nini? Na ufalme wa mbinguni. Maana kama umeshaokoka umeshajua siri ya wokovu, si ndio hivyo? Kinachofuata nini? Sikuita mali zako, baraka zako na umiliki. Sasa mali ziko wapi? Ziko kwenye ufalme wa Mungu. Pesa ziko wapi? Ziko kwenye ufalme wa Mungu. Gari, majumba yako wapi? Ziko kwenye ufalme wa Mungu. Sasa lazima uanze kuomba maombi ya ufalme, ya kuteka ufalme wa Mungu ili uweze kumiliki. Kwa hiyo ndicho ninachoishi mimi kwa sasa hivi. Namtegemea Mungu na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Basi mwanadamu mimi sitishiki. Wewe kama utanionea wivu labda utanimind, utadili na Mungu wangu. Mimi sidili.